Kwa staili na kwa namna ile. Na tunapoingia kwenye kipengele cha uponyaji sasa, weka simu mbali.
Amen.
Chukua daftari lako, na huwa sikutii moyo kuandika kwenye karatasi.
Sawa kabisa.
Anasema chakula kizuri kinapakuliwa kwenye sahani nzuri pia. Kwa tafuta mahala ambapo unaweza kutunza kumbukumbu za masomo haya ili wakati utakapoyahitaji yaweze kupatikana.
Amen.
Kwa hiyo chukua Biblia yako, chukua peni yako, kaa kiibada. Miongoni mwa vitu vinavyoweza kufanya moyo wako uweze kupokea vitu ni namna unapofanya ama unaposikiliza vitu muhimu kwa utulivu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hakikisha vile vitu ambavyo sio vya lazima, vile vitu ambavyo sio vya muhimu unaviweka kando ili kupata muda wa kumpa nafasi Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Kuna watu ambao wataponywa hata bila kuombewa, ile tu kutoa nafasi ya mioyo yao kumsikiliza Mungu anavyosema nao inatosha kabisa kwa uponyaji. Kwa sikutii moyo sana kwamba kama ratiba zako zinakuruhusu kufanya hiyo kazi baadaye, sitisha kwa muda. Wale tu ambao kazi zao ni lazima wazifanye ziende, hao hatuna neno nao, tunajua Mungu atajua nini cha kuweza kufanya, lakini hatuwezi tukafanana. Kwa kabla tujaendelea, wacha tuombe. Mwaminifu Mungu wetu na Baba yetu, wewe ambaye jina lako ni upendo, ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu, Alfa na Omega, mwanzilishi na mkamilishaji, uliye Ebeneza ambaye hata sasa umetusaidia, Shalom na uliye amani yetu, tunalitukuza jina lako. Unatupenda kiasi ambacho hatuna maelezo ya kueleza ikafanana na unavyotupenda. Ulivyoona ulimwengu umefika mahala ambapo unastahili kuhukumiwa kwa dhambi uliyoifanya, ukamtoa mwanao Kristo afe msalabani ili kuipasua na kuondoa uhalali wa ile hati ya kimashtaka iliyokuwa tayari imeandikwa kwa ajili ya kutuhukumu sawa na matendo yetu. Umeendelea kutuvumilia, umeendelea kutuwazia mema, umeendelea kututendea, umeendelea kuonekana, umeendelea kujibu hata zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Umetenda zaidi ya haki yetu tuliyopaswa kustahili kutendewa. Wewe ni Mungu usiyefananishwa, haulinganishwi na miungu mingine yoyote, na hata tungeitafuta haitakai iwepo. Wewe ni yote katika yote, na ndio maana jina lako naitwa Bwana wa mabwana, Mfalme wa falme, Mungu wa miungu yote. Ni wewe peke yako tunayekuabudu. Hata kama tunakuabudu kwa kupapasa papasa, e Mungu tuelewe hivyo, lakini pia tuonekanie ili imani zetu zikue na kuongezeka. Ni saa nyingine watoto wako tunaipandia madhabahu yako. Turehemu, tutakase, tuoshe, tufinyange kwa damu ya mwana kondoo. Tunajua kwa mawazo yetu, kwa maneno na matendo yetu tumekukosea, lakini ile damu yako inayoweza kutupatanisha na kutusafisha ndio peke yake tunayoiamini na kuitumia. Achilia utulivu, usikivu ndani ya mioyo yetu, tupe kuelewa yatupasayo tunapofanya mahali hapa maskani yako, ili Mungu useme na watoto wako sasa. Lakini kila mahala ambapo msikilizaji wetu anatusikiliza, tunapageuza kwa madhabahu yako, iwe madhabahu yako. Kila ambacho hakuwahi kukiona kwenye maisha yake kikatendeke, ili ajue ya kwamba hii ni madhabahu na sisi ni watumishi wako na wewe ni Mungu wetu. Yesu, tunajitoa dhabihu kwako. Tunampinga shetani na malaika zake wote, iwe ni ardhini, bahari na kuzimu, na mahali popote alipokusudia ubaya kwa ajili yetu. Anza nasi ukimaliza nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi. Na tuliona mifano ya watu wawili ambao adui alicheza na ufahamu wao na matokeo yake.
Tukaona Samson mbele ya Delila anapobembelezwa, anatoa siri ya nguvu zake. Kilichotokea, alikamatwa, akanyofolewa macho, akafungwa na kusaga ngano na wafungwa. Thamani, heshima na ile hadhi aliyokuwa nayo ikapotea. Samson aliyekuwa tishio akawa kitu cha kudharaulika. Samson aliyekuwa jemedari akawa kitu cha aibu. Nini kiliondoa hadhi ya Samsoni? Dhambi. Dhambi. Na tukaona habari za Hawa akiwa kwenye bustani ya Eden, mahala ambako Mungu aliwaumba, akawatunza na kuwalinda. Aliwafinyanga kwa mfano na kwa sura yake. Aliwatembelea kila wakati wa jua kupunga jioni, kila siku, akizungumza nao, akiwasikiliza. Walipokula lile tunda la mti uliokatazwa, wakapoteza heshima, wakapoteza nafasi, wakafukuzwa kwenye bustani ya Eden, wakaanza zero maisha yao. Miongoni mwa sifa na tabia ya dhambi ni kukushusha chini mpaka mahali pa sifuri kabisa. Na ndio maana nikakwambia sifanye mchezo na dhambi. Na Ijumaa tuliangalia kwamba adui akikamata ufahamu wako utajikuta unafanya mambo haya. Tulisoma kwenye Warumi 7:15 mpaka 19. Paulo anasema, jema nilipendalo silitendi, bali baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Tuliona vitu vingi kwenye hiyo kona na tukasema na hilo ndilo lililowakamata watu wengi, lililowakamata Wakristo wengi. Wamejikuta wanapanga, wanakusudia, wanadhamiria kufanya vitu vyema, lakini sivyo wanavyovifanya mwisho wa siku. Inapofika jioni, unafanya tathmini, unajikuta vibaya ulivyovikataa, ulivyovipinga, ulivyovikusudia kutokuvifanya ndivyo umevifanya. Na kwa kukamatwa kwa ufahamu huo, tumeona kuna matukio mengi ambayo yanatisha yakifanyika katikati ya jamii. Watu wazima kubaka watoto wadogo, mabinti kutembea na wazazi wao na wababa kutembea na watoto wao, ubakaji kwa watoto wenye ulemavu, tena ulemavu wa akili. Na tukaona masuala ya ushoga na usagaji, mauaji ya kutisha yamebeba aina nyingi za watu, si kwa sababu hawajui, ila ni kwa sababu ufahamu umekamatwa. Nikakupa angalizo kubwa, nikasema shetani siku zote anapotamani kukukamata, kukuzamisha kwenye dimbwi kubwa la dhambi, anahakikisha anakutazamisha kile kinachokuja kama jaribu kwa uzuri sana, kwa wema kupita maelezo, kwamba hicho kitu kinafaa, kinapendeza. Lakini ukisha kukosea ukaanguka katika dhambi hiyo, anakutelekeza, anakutupa, anakuacha, anakubwaga. Unabaki peke yako ukiugulia maumivu na mateso, na uchungu wa mazingira hayo ni uchungu kuliko pakanga na shubiri. Kwa nini? Akishakuacha anahakikisha umedharaulika sana. Anatamani uchekwe, utengwe, ukanyagwe, ubezwe na kila mtu. Fikiri ulikuwa na heshima yako, fikiri ulikuwa na nafasi yako, fikiri ulikuwa na kibali chako, halafu dhambi ikakufikisha kwenye hii hatua. Ni hatua mbaya sana kwenye maisha ya mtu. Kumbuka aibu hii ambayo adui anaiachilia kupitia anguko lako kwenye dhambi, ikishakuangusha inahakikisha imekufedhehesha, imekudhalilisha kiwango kikubwa, ili usifike mahali ukafikiria tena kurudi kwenye nafasi yako. Na hata kama ukirudi ni kwa gharama kubwa sana. Nafasi ya Ulipo unaweza ukaiona ni ya kawaida, lakini ukitaka kujua kwamba ina hadhi, subiri utakapoanguka, kitu ambacho sikushauri. Na ndio maana nimekuambia usicheze na dhambi, usifanye mzaha na dhambi, usifanye mazoea na dhambi, kwani dhambi ni mbaya. Narudia hilo neno, kwani dhambi ni mbaya. Hata ungeamua kuipaka rangi haipakiki, hata ungeamua kuipendezesha haijawahi kupendeza dhambi. Pamoja na kwamba inapoletwa kwako inakuja imepakwa nakshi, imewekewa urembo ilionekane ni kitu kinachofaa. Subiri utakapotafuna, kule ndani kinageuka, kinakuwa ni kitu kigumu kibaya kupita maelezo. Nikasema ndio maana bila kujali ni aina gani ya dhambi iliyoko mbele yako, matokeo ya dhambi ni yale yale, ni fedheha na aibu. Ni fedheha na aibu. Tumeshuhudia watu wengi walivyofedheheshwa, walivyoaibishwa baada ya dhambi. Na nikakwambia mshahara wa dhambi ni ule ule, ni mauti. Tulisoma Warumi 6:23. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini mwisho wa dhambi ni mbaya. Hakuna mtenda dhambi yoyote aliyefikia mwisho mwema. Hata kama leo unaweza ukaonekana ni mrembo, ni handsome, ni bingwa, ni fundi, una akili na ujuzi, madamu unapita kwenye mfereji, kwenye leli ya dhambi, mwisho wake hauwi mwema. Nilikuahidi ya kwamba wiki hii tutaanza kutazama unaishindaje dhambi. Akili yangu inaweza ikasema ni kipengele kinachotupeleka na mwisho, lakini huwezi ukajua Roho Mtakatifu ataachilia nini. Kila unapopata nafasi ya utulivu, kuna vitu Roho Mtakatifu anaviachilia tofauti na akili zetu. Mahala ambapo tulipata neema ya kujifunza somo hili, hatukujifunza kwa habari ya unaishindaje dhambi. Kwa hapa tumepata neema ya kusogea mahali pengine. Ndio maana kuna mahali watu wanasema hili somo kama limerudiwa. Ukiona limerudiwa lina sababu, lina kitu ambacho kimebebwa kwenye huko kurudia kwake. Lipe masikio, utavuna kitu cha tofauti. Sasa tunatamani tuanze kuangalia unaishindaje dhambi. Unaishindaje dhambi? Niseme hii sentensi itakusaidia. Huwezi ukakwepa kujaribiwa, ila unapaswa kushinda kujaribiwa na kuanguka kwenye dhambi. Mtu mmoja ambaye ni mwandishi nguli wa vitabu alizungumza neno moja zuri sana. Akasema, mruhusu ndege apite juu ya kichwa chako, lakini usiruhusu atengeneze kiota. Mruhusu ndege apite juu ya kichwa chako, lakini usiruhusu ndege ajenge kiota kwenye kichwa chako, aweke maskani. Alifafanua kwa ajenda hii kwamba kujaribiwa kupo, lakini usiruhusu dhambi ikushinde. Hilo ndio ajenda ya msingi, kwa sababu sio ukasema nimekufundisha kwamba huwezi ukajaribiwa. Hakupo. Kila mtu na kila wakati na kila kona atajaribiwa, ila unashindaje kujaribiwa kwako ndiko tunakotamani tujue. Lakini swala la dhambi maana yake ni anguko baada ya kushindwa ushawishi ambao adui amekushawishi kwalo katika hilo. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna mtu anaitwa Yusufu. Wakati mke wa Potifa anamtafuta ili kufanya naye dhambi ya uzinzi, angalia, Yusufu anasema, nifanyeje ubaya huu nimtende Mungu dhambi? Akakimbia na kuacha kila kitu. Tafsiri yake ni nini? Yusufu alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Yusufu alishawishiwa lakini hakuanguka kwenye dhambi. Unapoenda kwa mzee Daudi mfalme, wakati wenzake wako vitani, amepanda kwenye kilele cha ghorofa yake akibarizi na kula upepo. Alipotazama upande wa mtoni na kumwona mke wa Uria, akamtamani. Kule kuvutiwa na kushawishika kule kukamwingiza kwenye jaribu. Alipomwita na kuja kulala naye, alianguka kwenye dhambi ya uzinzi. Sio kama unaona hiyo picha. Yusufu ameshawishika, alishinda. Daudi alishawishika, akashindwa. Sasa ajenda yangu, usikubali kushindwa na dhambi. Usikubali dhambi ikushinde. Sasa leo ninatamani nikuainishie mambo yatakayokusaidia kwenye maisha yako. Unashindaje dhambi? Ndiyo ajenda yetu. Unashindaje dhambi? Sasa kama unaandika, Andika namba moja. Njia ya kwanza ya kushinda dhambi, namba moja, inaitwa hakikisha unalijaza neno la Mungu moyoni mwako. Hakikisha unalijaza neno la Mungu. Nimeweka hilo makusudi, neno la Mungu, sababu kuna maneno mengi. Neno la Mungu moyoni mwako. Hakikisha unalijaza neno la Mungu moyoni mwako. Kitu ambacho kimekuwa ni mtihani sasa hivi kwa Wakristo wengi. Vilivyojazwa moyoni sio neno, na ndio maana imekuwa ni rahisi sana kuanguka kwenye dhambi. Imekuwa rahisi sana kupita mahali pagumu na pazito katika maisha yetu. Sikiliza, vitu vingine si kwa sababu ya dunia, ni kwa sababu moyo haujajazwa kilichostahili, kilichopaswa kujazwa, yani neno la Mungu. Sasa tusome Zaburi ya 119 mstari wa 11, mstari ambao ni maarufu sana kwa watu wengi. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Kwa hiyo neno linawekwa moyoni. Neno la Mungu likiwekwa moyoni ndilo linalokusaidia kutokumtenda Mungu dhambi. Kiswahili kizuri tungeweza kusema neno ni silaha, neno ni ukuta, neno ni geti linalokuzuilia kutokutenda dhambi. Tungekuwa tuna somo la neno peke yake, ama tungekuwa tunazungumza habari za neno peke yake, tungeweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini nilichotaka ukione ni hiki, ya kwamba neno ndilo linaloweza kuwa taa mahali pa giza kukuangusha dhambini kwa kule kutokujua na kutokuona. Kwa hiyo moyoni mwako kukiwa na neno, linamulika gizani, linakupa ufahamu, linaachilia uelewa wa kujua nini ufanye na nini usifanye. Neno. Na ndio maana kwa wale watu wanaojua neno ni kipaumbele, lakini kwa wenzangu na mimi neno linapokuwa si kipaumbele, unajikuta kila wakati, rudi kwenye Warumi, unafanya kile usichokitaka, ukipendacho na kilichochema ukifanye. Kwa nini? Moyoni kuna giza lisilokumulikia mahali pa kukanyaga, vitu gani vya kufanya, vitu gani vya kuacha. Kwa mioyo ya watu wengi haina neno. Ukitaka kujua kiwango cha neno kwenye moyo wako, angalia ukitoa Zaburi ya 23, kuna mstari gani mwingine unaoweza kuusema kwa kichwa, unaoweza kuusema kimoyomoyo? Wenzetu wanasemaga mstari wa moyo. Ni mistari mingapi ya moyo ulionayo ndani yako? Ukirudi kwa Yesu alipokuwa nyikani akijaribiwa na Shetani, kwa namna ile ile ambayo Hawa alijaribiwa bustanini. Angalia, Hawa anajaribiwa bustanini, anajibu maneno. Yesu anajaribiwa nyikani, anajibu neno. Kwa kilichompa ushindi Kristo ni neno. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena kusema jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna kitu cha muhimu sana kwenye hiyo kona. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Unisikilize mtu wa Mungu. Kule nyuma tuliwahi kutoa tafsiri ya neno moyo. Tukasema moyo una majina mengi. Moyo una jina lingine unaitwa nafsi. Moyo una jina lingine unaitwa mtima. Moyo una jina lingine unaitwa mtu ama utu wako wa ndani. Sasa tuache hayo yote, tumzungumze kama mtu wako wa ndani. Kwa hiyo mtu ana mtu wa ndani ambaye anaitwa moyo na mtu wa nje. Angalia, kama vile tunavyofanya kwa mtu wa nje, ndivyo na mtu wa ndani pia anastahili kufanyiwa hivyo hivyo. Na kuna mambo yanayofanana. Mathalan, mtu wa nje anahitaji kula, na ndio maana ukiamka asubuhi unahitaji chai. Baada ya masaa kadhaa mchana unahitaji chakula cha mchana. Baada ya mwendo fulani unahitaji chakula cha usiku. Chakula ili mwili uwe na nguvu, ili mwili ukusaidie kufanya shughuli zako. Mtu wa nje anahitaji kula.
Sasa angalia, kama moyo, nafsi, mtu wako wa ndani naye ana namna ile ile ya mtu wa nje, anahitaji kula. Na wacha nikwambie, aina ya chakula cha mtu wa ndani ni neno, ni neno, tena si kila neno, neno la Mungu. Kwa hiyo kadiri unavyopata nafasi ya kusoma neno, ya kusikiliza ibada kama hizi, ya kutazama ibada kwenye TV, maana yake unamlisha mtu wako wa ndani chakula. Paulo kwa Wagalatia anazungumza habari za vita ya mwili na roho, vita ya mwili na roho. Anasema hivi vinashindana kiasi kwamba hamwezi kufanya mnachostahili. Sasa twende taratibu. Kama mtu wa nje na wa ndani wanapigana, wanapambana, wanashambuliana, inategemea kiwango cha nguvu alichonacho mtu wako wa ndani ama mtu wako wa nje. Kwa hiyo kama mtu wako wa ndani hajalishwa chakula bora cha kutosha na cha kushiba, uwe na uhakika mtu wa nje atakuwa na maamuzi makubwa sana, atakuharibu. Na ndio maana Paulo kwa Wakorinto anazungumza maneno magumu sana, anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tafsiri yake ni nini? Kile kitu ambacho hakitokani na neno la Mungu, uwe na uhakika kitakuvurugia mfumo. Nimetamani nikupe hivi vitu vya msingi ambavyo hata kwenye notes havipo, ili ninapoingia kwenye notes uweze kunielewa vizuri. Kwa hiyo turudi pale kwenye ile Zaburi 119 mstari wa 11, amesema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kumbuka, neno la Mungu ndani yako haliwezi kuwekwa kama nguo kabatini, haliwekwi kama vyombo kwenye kabati. Neno la Mungu huwekwa ama hukaa kwenye moyo kwa kulisoma na kulizingatia. Narudia hiyo sentensi. Hatuweki neno kama vyombo kwenye kabati na nguo. Tunaliweka neno kwenye moyo kwa kulisoma, tena si tu kusoma, kwa kuzingatia. Swali ni hili: ni mara ngapi umekuwa na ratiba ya kusoma na kuzingatia neno? Ni mara ngapi umekuwa na huo muda pekee wa kusoma neno? Lakini jambo la pili, tunaliweka neno moyoni kwa kusikiliza kwa utulivu. Angalia, kuna watu ambao saa zingine anasikiliza redio huku anachuma matembele, anasikiliza redio huku anafua nguo, yani yuko bize, anafanya vitu vingi wakati mmoja. Kuna vitu huwezi ukavidaka. Ndio maana ukitaka ulione neno likizaa matunda ndani ya moyo wako, kulisoma kwa kulizingatia, kusikiliza kwa utulivu, kutazama kwa umakini. Maneno haya matatu yamebeba kitu cha msingi sana. Moja, kuzingatia; mbili, utulivu; tatu, umakini katika chochote kinacholeta neno. Unaweza ukawa ni msikilizaji mzuri sana, lakini ukikosa utulivu, kuna vitu vinakupita. Unaweza ukawa mtazamaji mzuri sana, ukikosa umakini utatazama kama unavyotazama mpira. Unaweza ukawa unalisoma neno tena mara kwa mara kwa ratiba nzuri.